Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hivi sasa Oga Obinna si mwenye furaha baada ya mafans wa kwake kwenda mbele na kumcriticize advert ambayo aliipiga akiwa pamoja na mwanadada ambaye alienda mbele na kumficha sura. Kama mjuavyo, Oga Obinna ndiye brand ambassador wa Arrow Dental Center, na hivi sasa aliamua ku create awareness about this dental center. Cha kushangaza zaidi ni kwamba mafans walienda mbele na kunotice kwamba Oga Obinna alipeleka concentration za kwao zote na attention kwa nyashi ya huyu mwanadada ambaye alikuwa amebeba haga hadi ya jirani, ikafanya wao kuweza kutofocus na main theme ya hii advert. Wengi walienda mbele na kumcriticize Oga Obinna, mbona hakuonyesha huyu mwanadada meno za kwake kabla hajafanyiwa dental treatment ama dental care. Na wengi walienda mbele pia kusema huyu mwanadada anakaa ni kama mke wa Njugush, na wengine wakaenda na kutoa maoni tofauti tofauti. Na ukiangalia vyema kabisa hapa hivi, Oga Obinna ame make sure nyashi ya huyu mwanadada inaonekana vyema kabisa, na ikafanya hao mafans kwenda mbele na kusema hivi, hii advert ingeweza sana if the focus wasn't on the nyash, you would have shown her teeth before and after Arrow Dental. But sasa Obinna sure nyash na meno zinaingiliana wapi? Kuna huyu anaitwa PQT alisema DCI sitawafunza kila kitu, Zoom glasses za receptionist for a face reveal. Boss mama naye akasema huyo sio bibi ya Njugush. Obinna, ngoja uone venye utaokotwa na mademu wa gafa, Team Baby coming for you. It's Nambuye naye akasema undercover kazi kwenu, by midnight we should be having the face reveal. Iwinjo. Benny Museve naye akasema cameraman needed to police station immediately. Kristi Msafi baada kuanikwa na mama, sasa fanya mambo yako kweli, we ni wa mama dunia, simama nishuke. Evano Mike naye akasema kumbe ni kweli mama wa Lenji yupo. Kuna huyo anaitwa Coco akasema hiyo walking style tunajua ni ya nani. Agiruma naye akasema Lesi, tunakujia kwa uongo wako, lakini mbona Omosha anacheka? Another one goes by the name Grip Mamola akasema hakuna mtu anajua kuchokoza kama bosi, amejua lazima mseme kitu but yeye ako kazi. Kuna wao wengine ambao walienda mbele na kudokeza kwamba Oga Obinna chenye ambacho anacheza hapa hivi anataka watu waweze kusema, na wakati ambapo watu wanaongea mengi na kumsema ndipo anazidi kuwa popular day by day. Guys, what's your comments about this?